Bwana Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu alilalamikiwa na mzee mmoja. Huyu mzee alisema Saad bin Abi Waqqas hafanyi haki katika kugawa ngawira. Ngawira ni zile mali zinazotokana na jihadi, zinazotokana na vita. Kwa hiyo akamtuhumu Bwana Saad bin Abi Waqqas hafanyi haki. Basi Bwana Saad bin Abi Waqqas akanyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni akasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba huyu mzee aliyenituhumu mimi kuwa sifanyi haki umpe umri mrefu, alafu umuingize katika fitna. Na ni kweli yule mtu aliishi miaka mingi sana, akawa amepofuka macho, halafu kazeeka sana, ikawa anakaa barabarani kuomba misaada kwa watu. Kwa kuwa yeye ni kipofu, anawashika mpaka akina mama kwa sababu hawaoni. Ile ni dua ya Bwana Saadi, ya Bwana Saadi ibn Abi Waqqas. Bwana Saadi ibn Abi Waqqas alimwomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu yule mtu aliyemtuhumu kuwa yeye hafanyi haki katika kugawa zile mali. Kwa hiyo ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Dua ya mwenye kudhulumiwa inaenda moja kwa moja. Kwa hiyo dhulma, ndugu zangu, si kuchukua kitu tu, hata kuvunja heshima ya mtu, hata kumzushia mtu jambo la uongo pia ni dhulma. Kwa hiyo ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi kati ya dua hiyo na Mwenyezi Mungu, inakwenda moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sisi katika hadithi al-Qudsi kwa kusema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma kwenye nafsi yangu, yani nimejiharamishia kudhulumu. Waja'altuhu muharraman alaikum, na nimeifanya dhulma ni kitu kilichokatazwa hata kwenu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hiyo tunatakiwa tusidhulumiane, tutendeane haki ili tupate kuishi vizuri hapa tulipo na huko tunakokwenda akhera tupate kupokelewa kwa vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri wa Tanzania na atudumishe katika amani na utulivu mpaka mwisho wa maisha yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.